Bwana, tumeona hapa katika ukurasa wa mbele pia gazeti la Mwanaspoti kuna kijana Sakho hapa akitoa ahadi nzito. Huyu ni kijana ambaye sasa hivi pale Simba watu wanamtazama kama ni mchezaji hatari sana. Wewe unamzungumziaje?
Mimi mwenyewe namuogopa huyo. Nikisema namuogopa, hata kama ningekuwa nacheza, baada ya kupiga mashuti sangie baada ya kudaka ningekuwa nakwepa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Huyu mtoto alipokuja watu wakamuona kama vile hatishi sana. Lakini sasa huyu alianza kuwasha moto alipokwenda michezo ya Zanzibar ile.
Ndio. Kwenye Mapinduzi.
Pale pale ndo akaanza kuwasha moto watu, kumbe mtoto mbaya. Ndio akaanza sana ile huyu mwenzie alikuja yule Morrison akawa anakanyaga mpira, huyu akanyagi. Huyu akisha kama anakwenda kushoto kumbe anaenda kulia. Sasa watu wale wanakaa chini, yeye anapita. Sasa huyu katokea wapi? Mbona mkali hivi? Mpaka sasa hivi sasa ndio watu washamkubali. Sakho hata mimi mwenyewe namkubali. Mkali.
Sakho mkali.
Mkali.
Bwigo bwiguke. Bwana, Sakho mkali ama vipi?
Bwana Sakho mimi jinsi ninavyomchukulia kama dereva foko. Kaka Mensa, unajua dereva foko?
Najua.
Tairi za mbele zinasimama kona na kati ya nyuma namna hii.
Ndio. Bandarini ziko nyingi sana foko.
Alafu yule time nyingine anaweza akaingia kwenye boksi kama anapiga anakamua. Kama anapiga yani kama vile anafua shati anakamua anakamua anakunguta hapo anaanika.
Anani.
Alafu hata wewe golikipa anakufunga nyewe mnaofungwa lile goli. Sio kama mlalamike mumfuate refari. Mtu katokea ndani mle.
Ndio.
Hasa kama katokea ndani kesha mogoa kaingia ndani unafanya masiara. We mmenya machungwa naye anaangalia. Menya machungwa atizami, anamenya tu. Bwana Juma Pondamali Mensah, vipi kwenu Tabora huko?
Kweli unaongea ukaenda menya.
Bachu hawajambo.
Kweli wako hivyo. Angalia hapa.
Wako wachache watu kama hawa.
Sana.